Jeshi la wanamaji la Urusi limeanza zoezi la baharini Ocean 2024 ambalo litafanyika katika bahari tano na kupima utayari wa kiutendaji na matumizi ya silaha za hali ya juu kati ya malengo mengine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza hivyo mnamo Septemba 10, yani siku ya leo ya Jumanne. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitaja kuwa bahari ya Ocean 2024 kama moja matukio makuu ya uendeshaji na kupambana na mafunzo ya jeshi la Urusi ya mwaka 2024. Mazoezi hayo yatafanyika katika bahari ya Pasifiki na bahari ya Arctic pamoja na bahari ya Mediterania, Caspian na bahari za Baltiki. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai bahari 2024 itahusisha meli zaidi ya 400 za kivita za Urusi, nyambizi, meli za msaada zinaunga mkono meli zaidi ya ndege na helikopta 120 karibu na vitengo 7,000 vya silaha, jeshi na vifaa maalum na zaidi ya wafanyakazi takribani 90,000. Bahari pia ilitumiwa kama jina la kanuni za mazoezi ya majini yaliyofanywa na jeshi la wanamaji la Usovieti miaka 1970 na mwaka 1980 ambayo yalikuwa ndiyo matukio makubwa zaidi ya kiutendaji na kupambana na mafunzo ya jeshi la wanamaji la Urusi katika kipindi cha baada ya vita na kubwa zaidi katika historia ya dunia kwa wakati huo. Wizara ya Ulinzi ya China nayo ilisema mnamo Septemba 8 ya kwamba jeshi la wanamaji wa China litajiunga na Ocean 2024 na kwamba jeshi la Urusi pia litatuma majeshi yake ya majini na angani kushiriki katika mazoezi ya China baadaye mnamo Septemba, yani mwezi huu. Kaskazini Joint 2024 itafanyika katika bahari ya Japan na bahari ya Okhotsk kwa lengo la kuimarisha ushirikiano wa kimkakati kati ya jeshi la China na Urusi na uwezo wao wa kujibu kwa pamoja vitisho vya usalama. Wizara hiyo ya China ilisema hivyo juu ya taarifa hiyo. Moscow pia imezidisha uhusiano wa kijeshi na Beijing huku kukiwa na hali ya wasiwasi na nchi za Magharibi ambayo imeongezeka baada ya kuzuka kwa vita kamili nchini Ukraini mnamo Februari ya mwaka 2022. Taarifa zaidi pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko matukio yote kabisa yamekuwa yakionekana mbashara. Hivyo pia unaweza ukajiunga nasi muda wote, ambako pia unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 au kiasi cha shilingi 3,500 kwa mwezi. Basi karibu sana muda wowote JMTV utakapokuwa umewiwa kujiunga nasi kwenye grupu la WhatsApp, ili pia uwe unapata habari au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele.